Okay, mchakato ulikuwa mrefu lakini mmefanikiwa kwa 100% tena na 20 na zaidi kabisa.
100% na zaidi.
Unazungumzaje kwanza siku ya leo?
Kwanza ni moja kati ya siku ambazo tulikuwa tunazisubiria sana, kwa sababu huu mchakato ulikuwa mrefu na ulituchukua muda mrefu kidogo. Kulikuwa na changamoto, lakini unajua kila siku kila mtu anataka kufikia kilele, na tena kilele kikiwa ni cha mafanikio inakuwa ni nzuri zaidi. Yeah. Ilikuwa ni zaidi ya yale matarajio ambayo tulikuwa tumeyatarajia. Kwa hivyo tuna furaha sana, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili. Yeah.
Tumeona top 3 lakini pia hata wale wengine ambao walitoka mwanzo wote wana vipaji vya hali ya juu, ni kweli.
Of course, of course, of course. Wote wana vipaji na kwa namna moja ama nyingine tunaangalia jinsi gani tunaweza kuwatumia kwenye yani tunaweza kuwapa fursa mbalimbali, hatutawaacha. Yeah, tuombeane tu Mungu, lakini tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukawatumia na kuwapa fursa zingine. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapa sasa huu mchakato miaka mingine itakuwa inaendelea kwa sababu imekuwa ni kitu kikubwa sana. Na sasa labda kuna wengine ambao vijana wako mitaani tena wanasema sasa fursa ndo kila mwaka mmoja au itaendelea tena, ikoje?
Okay, mimi pia natamani hii fursa iende kila mwaka, lakini siko katika nafasi ya kutoa hilo jibu direct sasa hivi, lakini you never know, inaweza ikawa ni kila mwaka tutafanya hivi. Yeah.
Zungu tutamwona kwenye kipindi gani ama bado?
Of course hiyo itakuwa exclusive, ni lazima ulipie Clouds Plus ili uweze kumuona Zungu atakuwa kwenye kipindi gani. Yeah.
Zungu mlimtoa mkuta Arusha by the way.
Yes.
Okay. Ushindani ulikuwaje mikoani kiasi kikubwa?
Mikoani unajua watu wengi walifikiri labda Dar ushindani ungekuwa mkubwa kuliko mikoani, lakini mikoani ushindani ulikuwa mkubwa kuliko Dar. Sasa Arusha na Mwanza ushindani ulikuwa mkubwa, na ndio maana unaona tulitoka na mkoa wa kwanza ambao tulifanya Presenter Search umetupa mshindi wa Presenter Search. Yes. Kwa hiyo ushindani ulikuwa ni mkubwa, lakini tulitegemea kwenye mashindano ni vitu ambavyo vinatokea na ni vitu ambavyo lazima uwe unategemea. Yes.
Labda la mwisho kwa wadau wa utangazaji media kuhusu mazao ambayo mmeyazalisha, kwa sababu tusema ni mazao ambayo si tu Clouds ambao au Clouds Plus ambao mnaweza kuyatumia, lakini pia media zingine, kwa sababu tayari mmeviumbua, pia mwingine mmewaacha ambao mmewachukua, lakini tayari mmewaonyesha. Unaweza media zingine?
Kwa wadau kwanza nataka kuambia waiangalie hii kwa jicho jingine, sawa? Badala ya kumpa mtu ambaye kwanza yeye sio kama anaitaka sana, hana kiu na hiyo fursa. Hawa vijana ambao walikuja kwenye hizo auditions wana kiu na fursa, sawa? Wanaweza kuangalia na kuangalia kwa jicho la mbali zaidi, wakapata zile layer nzuri ambazo ni top kabisa, kwa sababu kuna watu sisi wenyewe tumewaacha, tunaona kabisa haya yasingekuwa mashindano tungewachukua wote. Umeona, kuna namba 2 Zanzibar, kuna namba ngapi sijui Mwanza, hawa wote ni watu ambao walikuwa hizi hawa wadau wa medias na sijui unanielewa, hawa wadau hasa hasa wa medias wanatakiwa kuwaangalia sana hawa watu, kwa sababu wanaweza kuwatumia na kuwapa fursa na kuendelea kuwafungulia michongo zaidi.
Okay.
Yeah.
Bila shaka hii kipindi kitarudiwa tena kwa sababu kilikuwa live, labda kwa wasioona, labda kinarudiwa lini labda?
Nadhani tuangalie Clouds Plus, tutaona ratiba, marudio ni lazima uangalie Clouds Plus ili ujue information zote. Yes.
Okay, asante sana kwa time yako.
Asante.